Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo tulizonazo leo ni kuhusiana na masuala ya kiusajili ambayo yanaendelea katika klabu ya Da Young African. Mambo ni mengi, muda ni mchache, nisikufiche ni kwamba mambo yanayoendelea kwa sasa ni moto moto. Tutaendelea kukupa taarifa kubwa zaidi ambazo zinatikisa katika mitandao ya kijamii. Timu ya Yanga Sports Club ni timu ambayo hadi sasa inaendelea kufanya usajili wake mkubwa sana na mambo yanakuwa ni mengi sana. Kama ambavyo nilikujuza juzi, kuna taarifa za upupu kwamba JEAN OTOS BALEKE tayari yuko jijini Dar es Salaam kusaka marisho yake mapya, na STRIKER huyo aliyemaliza mkataba wake na TP Mazembe alikuwa akihusishwa na klabu mbili za hapa Tanzania, ni timu ya Yanga Sports Club pamoja na timu ya Azam FC. Mambo yakawa ni mengi, wengine wakisema kwamba hivi, wengine wakimkataa, wengine wakimkubali. Kila mmoja kwa namna yake alikuwa akimzungumzia JEAN OTOS BALEKE kama ambavyo alimfahamu. Tunafahamu kwamba Baleke ameshawahi kucheza ligi kuu ya Tanzania akitumikia timu ya Simba Sports Club kwa mkopo, na ndani ya muda huo alionyesha uwezo mkubwa kiasi kwamba Simba Sports Club wenyewe wakajinadi kuwa huyo ni mchezaji wao, lakini taarifa ambayo ilikuwa sio ya uhakika. Nadhani ni jambo kubwa ambalo tunaweza kulizungumzia kwa sasa. Stories za kwamba Baleke alikuwa ni mchezaji wa Simba, zile stories zilikuwa sio za uhakika, ila Baleke alikuwa Simba kwa mkopo na mkopo wake ulimalizika kisha akaenda Kongo. Sasa huyo Baleke amemaliza mkataba wake na timu ya TP Mazembe ya DR Congo na sasa yuko Tanzania kwa ajili ya mazungumzo. Taarifa ambazo tumezinasa kupitia vyanzo vyetu vya makini kabisa ni kwamba Baleke alikuja Tanzania kwa ajili ya kuzungumza na timu ya Yanga Sports Club, na leo timu ya Yanga Sports Club walikuwa wanao mkutano wao mkuu. Tunavyofahamu kwamba Yanga kila mwaka wanafanya mkutano mkuu, so taarifa ilikuwa ni kujadili mambo mbalimbali ikiwemo kuboresha katika kamati yao ya usajili na kufanya usajili mwingine mkubwa katika msimu wa 2024 2025. Yamezungumzwa mengi katika mkutano mkuu ambao Yanga Sports Club wameufanya kwa siku ya leo, na kama tunavyofahamu kwamba Yanga lazima wawe na surprise. Kila mmoja alisubiri kuona surprise ni ipi, walisubiri kuona labda Yanga watamtambulisha mchezaji mpya, lakini Yanga wameishia kumtambulisha kocha mkuu Miguel Gamondi kutoka Argentina kuwa ndiye kocha mkuu na ndiye atakayeendelea kuwepo, na hiyo ndio kama ilikuwa surprise yao, lakini alikuwa sio mchezaji kama watu wengi ambavyo walidhani. Lakini ikaja kupenyezwa kwamba katika wiki hii na wiki ijayo Yanga Sports Club wanakwenda kuanza usajili wa kutambulisha wachezaji. Yaani washaanza mambo ya usajili, lakini wanakwenda kuwatambulisha wachezaji mmoja badala ya mwingine. Ndio ikaja story za JEAN OTOS BALEKE. Baleke mwenyewe amehojiwa baadhi ya watu kuulizwa amekuja Tanzania kwa sababu ya timu ipi, kama ambavyo yeye amecheza Simba. Je, anakuja Tanzania kwa ajili ya Simba au amekuja kwa ajili gani? Huenda kuja kwa ajili ya Simba kusajiliwa moja kwa moja, maana aliondoka, lakini bado wapo watu ambao walikuwa bado wanamhitaji. Ni kama bado alikuwa anahitajika Simba, maana baada ya kuondoka Simba uhitaji wa STRIKER uliendelea kuonekana mkubwa tena, ambavyo alisajiliwa Jobe na Fred na uwanjani wakashindwa kufanya vizuri zaidi kama ambavyo watu wengi walitarajia. Wengi walianza kumtamani tena kuona Baleke anarejea. So Baleke amesema hajaja Tanzania kwa ajili ya Simba, ila ni ofa ambayo ameitiwa na timu ya Yanga na wako mezani, wanakubaliana kila kitu, kila jambo kikienda vizuri basi lolote litaweza kutokea. So kilichomleta Tanzania na kilichomrejesha Tanzania ni kwa ajili ya timu ya Da Young African. So mambo ya kwamba amekuja labda kusaini Simba moja kwa moja, maana mwanzoni ilikuwa kwa mkopo, hao mambo tuyaweke pembeni, ila amekuja kwa ajili ya Yanga na anasikilizia ofa yao. Kama mambo yakienda vizuri, basi chochote kinawezekana. So naye anajumuisha miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kusajiliwa na timu ya Da Young African. Unauzungumziaje usajili huu wa JEAN OTOS BALEKE ndani ya Yanga? Unaupa big yes au unaupa big no? Una support lipi kwa upande wako? Unaweza kushare kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye.